Taswira nzima ya tasnia yetu nchini Tanzania. Upande wangu wa kulia yupo Feruzi au Kize Master. Huku kuna mfalme wa rhymes, mfalme pekee wa rhymes aliyethibitika.
Ambaye anafuata ni Fid Q yani. Baada ya Selemani anafuata Faridi huyu hapa.
Sijui umeelewa vizuri.
Umeona bwana?
Nipo na washairi,
Watu wakaingia chaka.
wana hip hop bora, nipo na wana hip hop bora hapa Tanzania, wana hip hop bora wa
Wakakimbia.
Ushajua
Na mwimbaji bora wa mashairi ya Bongo Flava tuko naye hapa.
mashairi.
ya ambayo yanafunza. Watu ambao wanafanya entertainment.
Yeah.
Unakutana na kibao kama baba Starehe au Kamanda.
Yeah, sure.
Unapata ujumbe fulani ambao unakuamsha, unakuwa mtu mwema. So umeelewa vizuri? So unasikiza kitu kinakupelekea unakuwa
Maarifa, njoo
Na
kama
njoo.
walishatabiri watu wa mtaani, mfalme anayefuatia baada ya Selemani si huyu hapa, Niko.
mfalme atakayefuata baada ya Suleiman ndo huyu. Sasa basi baada ya kufuatia tu akaingia mitini.
Mwana hip hop
Watu
Sijui
mwingine huyu hapa
wanaingia mitini.
umeelewa vizuri.
Maarifa, mwana hip hop mwenye mashairi mdogo wetu hapa Maarifa.
Baada huyu mdogo wetu mwingine ambaye ni Gen Z. Lakini kama kautia udongo.
Yeah.
Tunataka atie neno lake moja kwenye kuongea anaweza, hebu kidogo.
Mwenzetu yule.
Mnatakaje?
Leta maarifa hapa.
Tuko na Maarifa mkongwe kijana.
Mkongo kijana.
Njoo, njoo, njoo.
Mkongo kijana.
Na sio mkongwe kwa mara.
Hebu tuambie experience yako ya ukongwe.
Mi kitu ambacho nimejifunza bwana ni upendo. Unajua, yani moja ya kitu ambacho ni muhimu sana ni upendo. Na ukiangalia kama leo kwa muda ambao Afande Sele amespend kwenye game, muda ambao Fidi amespend kwenye game, muda ambao Feruzi amespend kwenye game, lakini bado wanapewa nafasi na heshima kwa kiwango kikubwa. Inatia faraja kwa mimi ambaye ni mkongwe mtarajiwa, kwa sababu miaka 20 kutokea sasa na mimi naweza kama tunajaliwa uhai nitakuwa kwenye nafasi ambazo Fidi, Afande Sele na Feruzi wapo. Kwa hiyo maana yake nikiona wao wanathaminiwa, inani encourage mimi kuto kuichukia game kwanza, kuona kwamba nimechagua right way, kwamba natakiwa niendelee kufanya muziki, na hata nitakapofika wakati nikawa labda ni mtu mzima zaidi, ninaweza kupewa heshima sawa na ambayo hawa wanapewa.
Dastara, tunakuomba.
Kwa hiyo big up to wizara kwa ujumla wake, ni upendo mkubwa sana. Na kama kwenye familia, unajua wanasemaga, kwa mfano ukimtreat mtoto wa kike vizuri, I mean ukimtreat mkeo vizuri, unawafundisha watoto wako wa kike kujua wanatakiwa kuwa na mume wa namna gani, lakini pia unawafundisha watoto wako wa kiume kujua nini wanatakiwa kufanya kwa wake zao.
Dada yetu.
Kwa hiyo wizara inapotreat wakongwe vizuri, inafanya sisi vijana tujifunze kwamba tutapata treatment ya namna gani tukifika huko, lakini pia kujua kwamba
Haya. Maliza, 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 tumpe na dada yetu aongee.
ngoja, imetosha.
Dada yetu naye aongee.
Anaongea sana mkongwe kijana.
Ehe, dada anaongea.
Okay.
Dada yetu usalimie chochote, waambie tupo tumekutana leo watu wazima wa Kongo, tumepambania game muda mrefu.
Tuko na Dastara au Stara Thomas.
Tupo hapa, tupo na Dastara naye anaweza ana jambo lolote anataka ongea.
Mmoja kati ya wasanii wa kike ambao walichoka barabara ili wasanii wengine wa kike waje na waeleweke. Cha kupendeza au habari njema kwa kila Mtanzania au kwa kila mpenzi wa Bongo Flava, bado ana sauti nzuri yenye mawimbi. Alafu mawimbi yake sio tu ya kuangusha meli, pia anaweza kumwokota mtu alokaa ufukweni akamrudisha ndani ya maji.
Mawimbi yanafanana na macho yake. Yana namna nyingi ya kuchezesha mawimbi haya.
Na mnajua kabisa Afrika Mashariki na Kati ndio msanii pekee mwenye jicho au macho mazuri. Unaweza ukazoom dada, fanya kama unawasalimia tu. Umenielewa vizuri. Ana jicho jingine kwanza kwamba naomba unisaidie kitu fulani.
Ile ya habari gani ile?
Ehe, niombe kitu.
Ah,
Ushapata. Na vitu kama hivyo.
oh.